Karibu tena kwenye GSP Swahili ambapo tunakuletea maelezo ya filamu mpya zinazovutia. Leo tutaangazia trela ya filamu mpya inayokuja ya Armor ikiwa na star wa filamu za mapigano Sylvester Stallone. Armor ni filamu ya kisisimko na mapigano inayomshirikisha Stallone katika nafasi tofauti na tulizozoea. Kwa kawaida tunamuona akiwa shujaa wa filamu za mapigano, lakini safari hii Stallone anachukua jukumu la kijambazi. Filamu inaelezea maisha ya baba na mwanawe wanaofanya kazi kama walinzi wa malori ya kubeba fedha. Siku moja mambo yanapokwenda vibaya, wanajikuta katika hali ya hatari ya kupigania uhai wao baada ya kushambuliwa na kundi la wahalifu likiongozwa na Stallone. Katika trela tunawaona baba na mwanawe wakisafirisha fedha ndani ya gari la usalama. Ghafla, gari lao linashambuliwa na kundi la Stallone na vita kali kwa ajili ya maisha yao inaanza. Wanajaribu kuomba msaada, lakini hali inazidi kuwa mbaya zaidi wanapokwama kwenye daraja, huku wahalifu wakiwa wameshawazingira. Licha ya kutambulika zaidi kwa nafasi za shujaa, katika filamu hii Stallone anachukua nafasi ya adui, jambo ambalo ni tofauti na utendaji wake wa kawaida. Ingawa inaonekana kama yeye ndiye mwongozo wa simulizi, tunapaswa kuzingatia kwamba anawakabili walinzi wawili wasio na hatia. Hivyo vita ya kusalia hai ni kati ya baba na mwanawe dhidi ya kundi la wahalifu. Filamu hii inatarajiwa kuwa ya kusisimua, hasa kwa mashabiki wa Stallone, kwani ni filamu ya kwanza ya mapigano kwake tangu The Expendables 4 mwaka 2023. Usisahau kujiunga na GSP Swahili kwa maelezo zaidi na tathmini za filamu mpya kila wiki. Je, unadhani Stallone ataweza kuwashawishi mashabiki wake katika nafasi hii ya kijambazi? Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini.